Mbele yetu ni daktari Dr. Mo, mchambuzi, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya afya, lakini huyu ni mwana saikolojia mzuri, ni sehemu ya mashabiki na wa klabu ya Simba ambao wametoka Ndola mpaka Tanzania, Tanzania mpaka Ndola akiwa na alama yao moja baada ya kutoka sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao wana Simba wengi walitegemea kuona wakitakata zaidi ya ile sare. Ile ni sare tumeiona. Kiufundi nini ambacho umekiona kwenye mchezo ule ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa klabu yako ya Simba?
Football ndo mpira, na ukiwaangalia Power Dynamo kwa mechi yetu ya kwanza dhidi ya Simba kwenye mchezo wa maana yake mchezo wa Simba Day ulikuwa unaona kama ni wepesi kwamba tayari mchezo umeshaisha, na nilishawaambia watu kwamba kabla sijaenda Zambia nikawaambia tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Wa Zambia ni wazuri, ni taifa ambalo limeshachukua AFCON, lina talanta wazuri sana na watu wengi waliosheheni kwenye viwango. Timu zao sasa hivi miaka karibuni zimeimarika. Mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo haitakuwa rahisi, lakini sisi kama Simba, klabu kubwa barani Afrika kwa ubora, lazima tuoneshe ukubwa wetu kwa watoa wakubwa wenzetu. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kukitarget. Tumekwenda Ndola tukijua mechi ni ngumu, wako kwao, atmosphere itawa favor, kila kitu itawa favor, unaelewa? Lakini tactically mbinu za mwalimu, preparation ya kikosi, psychologically kiandaa, utimamu wa mwili ndio ambapo vimeamua kupata alama mbili. Ukiangalia game ilikuwa ni 50-50. First half walicheza wao mpira wa kasi, mpira wa kupasiana, pasi mbili tatu wako golini. Hasa mashambulizi yakianziwa kwenye pesi ya kushoto, maana yake kwenye flanks, hasa alipokuwa na hudumu mtu anaitwa Joshua Mutale. Alikuwa bora sana kuwasumbua beki, kumsumbua Tshabalala kwenye eneo la pesi ya kushoto, then kumsumbua Shomari Kapombe kwenye eneo la pesi ya winga ya kulia. Unaelewa? Kwa sababu alikuwa alicheza maeneo yote. Kuna wakati alicheza kama winga ya kulia, kuna wakati kama winga wa kushoto. Kote amesumbua. Na goli ambalo alipata lilitokea kwenye pesi ya kushoto, maana yake kwenye flanks ya kushoto. Build up itengenezwa kutoka kwenye eneo la chini kuja katikati, mpira ukamkuta Joshua Mutale akiwa peke yake, iko neutral, hana mchezaji yoyote wa kumkaba, akadrive kwenye eneo la kulia, akadrive widely, akatembea na mpira kwenye eneo la kulia. Wakati huo Shomari Kapombe akiwa anamsindikiza kwa macho, maana yake ni poor marking, haikuwa marking ambayo ni bora kwa fullback kama yeye kumsindikiza mshambuliaji wa design ile mwenye spidi, mwenye mbio na mwenye uwezo wa kumiliki mpira, mwenye uwezo wa kufanya dribbling with speed, with anticipation, na akaingia katikati kuna enough space, na matokeo yake akaenda akascore goli bora la kwanza ambao tumefungwa. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni poor marking kwenye eneo la defensive mark zone ambalo mabeki wetu fullback namba 2 ambao ni Shomari Kapombe hakuweza kuitendea haki siku hiyo. Ni kama alikuwa haiko bora au hakuwa njema kuamka vizuri kazini, lakini baadaye kadri muda ulikuwa zidi kwenda alikuwa anachangamka na baadaye tempo katulia, mpira akaumasta. Unajua unapokutana na mchezaji kama Joshua mwenye spidi kali, mwenye uwezo wa kupiga chenga, mwenye uwezo wa kukimbia, hutaki kumkaba kwa design hiyo ambayo alikuwa anafanya. Unatakiwa umkabe kwa kumpa uncomfortable zone ambayo yeye binafsi anakuwa anakosa utulivu. Unaelewa? Lakini ukimwacha kupiga ashike mpira, maana yake atakupiga chenga, ataenda kuscore kwa sababu ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kupiga. Kikubwa ni kwamba alikosa mbinu za kuweza kumzuia. Binafsi nishukuru baada ya kuanza mfumo wa 4-2-3-1 ambao ulimpa option Robertinho Vieira kuanza na viungo wawili wa kabaji ambaye alikuwa ni Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Ikaonekana kwamba Sadio Kanouté anasogea eneo la juu kidogo. Sadio Kanouté anasogea eneo la juu kidogo, then namba 6 asilia anabaki pale chini kama Mzamiru Yassin, maana yake anakuwa shing sit. Then Sadio Kanouté akisogea juu wakati timu inashambuliwa, yeye alikuwa anasahau kurudi kwenye maeneo yake asili, maana yake natural position. Anawapa room wale viungo wa Power Dynamo kuwa na ombo katikati, maana yake space rahisi ambako wao wanaweza kuitumia kupitisha mpira kuendelea kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio maana kiungo kipindi cha kwanza first half ilikuwa kama kiungo wa Simba haina uhai vile. Lakini mwalimu Robertinho alifanya marekebisho kumuingiza Fabrice Luamba Ngoma, doctor, midfield teacher huyu. Mpira ukatulia na kiungo katikati katulia. Akawa anapiga pasi kwa maelekezo. Akawa anafanya kazi kwa vitendo. Anawaambia wapande, yeye anabaki katika eneo la katikati kama PR huku akiwalinda walinzi wake wa nyuma. Maana yake ndio really defensive midfield ambaye tuko tunamhitaji. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anapiga pass zile penetrative. Kuna pass moja amepiga ina penetrative pass ambayo imekwenda kwa Jini Otosi Bareke, pia hakuweza kuitumia kwa umakini kwenda kuiconvert kwenye goli. Kwa hiyo Baada ya kuingia Fabrice pakaa kama kuna hali fulani ya kutulia, na ndio mashambulizi tukaona yakawa mengi, tukapata chance zaidi ya 4 tukazikosa chance ambazo alipata Bareke 3, baadaye akapata Sadio Kanut, Saido Tibazoki za moja akakosa. Kwa hiyo binafsi tulikuwa tunaweza kupata magoli zaidi ya 6 kama zile chance 5 au 4 ambazo tulizipata tukashindwa kuziconvert kwenda kwa magoli. Ni umakini tu ambao forward wetu walishindwa kutumia au concentration haikuwa kubwa kuconvert zile nafasi kwenda kwa magoli. Binafsi tungeondoka na ushindi mkubwa sana, lakini tushukuru Mungu tumepata ushindi wa bao 2-2. Ni ushindi mzuri kwetu sisi kwa sababu tumetoa draw magoli mengi away. Maana yake nyumbani hapa tunataka tushinde goli 1 1-0 au 1-1 tunapita au 0-0 tunapita kwa kanuni za CAF. Hivyo kwa binafsi wachezaji wote wamecheza vizuri isipokuwa ni makosa madogo madogo ambayo ya kiufundi. Robertinho Vieira na benchi yake ya ufundi wameangalia hopes kwa wiki hizi mbili ambazo tunaweza kujiandaa mpaka tarehe 1 watazifanyia marekebisho na hatimaye watakuja na solution ambayo ni bora zaidi na hatimaye tukapata ubingwa, ushindi na kufuzu kwa kishindo kuelekea group stage ya CAF Champions League.
Asante kwa mazungumzo yako.
Kila la heri.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.